Ambaye ameunda ya kuwa hiyo hiyo airport kuwa ya kusaidia, tukifungua mambo ya abattoir, tukifungua mambo ya irrigation, mambo ya vyakula, mambo ya miraa, inatakiwa hii region hii yote ya Mount Kenya ikuwe served kutoka hapa Isiolo. Na kwa hivyo gavana, hiyo tutaharakisha na waziri, na hivi karibuni mtapata njia, tutafungua njia vile tutashughulikia hiyo airport. Mimi kwa sababu nataka tuchukue pesa ndio muweze kwenda kwa msikiti, na mimi ningetaka nikimbie Nairobi. Tumekuwa na mkasa wa moto leo asubuhi ambaye imehangaisha watu sana Nairobi. Wengine wamekufa kwa moto ya gas, wengine wamepelekwa mahospitali, na kwa sababu rais ako nje, lazima nikimbie Nairobi kwenda hospitali kuangalia vile kunaendelea na kusimamia zile mipango naendelea kuokoa maisha yao. Ningetaka tuchukue pesa, na mimi nimekubaliana na wewe Spika, vile umesema hii Isiolo ni part ya Mlima Kenya. Nyinyi mmekaribia mlima hata kuliko watu wa Kiambu, si ndio? Kwa hivyo mambo yenu tutaketi tuongee, mtakuja. Unajua hii mlima tuko na zile kaunti 11. Kama mmeamua mnataka kuwa the 12th county ya Mlima Kenya, mimi nitakaribisha nyinyi mkuje tukue watu moja. Mnataka mkue part ya Mount Kenya? Mngetaka kukaribia watu ya mlima? Kwa hivyo tutaketi chini tukubaliane. Na mimi nimwambie nyinyi watu ya Isiolo, ile hatua, ile decision mlifanya ya kuchagua President William Ruto was the right decision. Nyinyi mkae hapo, msisongee wengine, si ndio? Mkae wapi? Si ndio? Si tuende ni mteremko? Ni mteremko, si mteremko? Kwa hivyo mimi pia nauliza hao viongozi, governor, huyu women rep, wabunge wale wamefanya kazi mzuri, ma MCA, Rais William Ruto na mimi pia mwakumbuke. Mtawakumbuka. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, nitarudi tena.